Sana kwa majina ni Dan Owino Alwar. Nataka kuongelelea mada ya mambo ambayo yanaendelea ndani ya Tanzania. Kwa kweli inasikitisha sana, inasikitisha sana kuona kuwa Tanzania inachomeka, wananchi wanaumia, watu wanafungwa, wengine wanauliwa, na watu ambao wako katika limelight, wako na influence, ambao ni wasanii wa Tanzania, hakuna hata mmoja anajitokeza kukosoa serikali. Eti wanaogopa. Unaogopa nini? Huwezi tetea nchi yako, huwezi tetea wananchi wako, huwezi tetea mafanzi wako, maana hawa wananchi ndio ambao wanawasupport nyinyi wasanii wa Tanzania. Niffer alishikwa. Niffer ni content creator, ni muuzaji tu wa bidhaa, mask nini, anashikwa anapelekwa gerezani. Wasanii wamenyamaza. Mange Kimambi peke yake ndio aliongea peke yake. Tumemwona Chidi Benz juzi hapa amekuja Kenya, anaulizwa vipi kuhusu Tanzania, anasema anaogopa, hawezi ongelelea. Anaulizwa vipi, basi ongelelea hata kuhusu wananchi, hali venye iko kwa wananchi, anasema anaogopa. Hiyo ni upumbavu wa hali ya juu na ni ujinga na ni ukiritimba. Simameni wima wasanii wa Tanzania, piganieni wananchi. Sahii hakuna show, sahii hakuna, hamuitwi hata katika function ya aina yoyote, hamuitwi kwa show. Sahii mnalia njaa, mnalia nini, ushaona? Kwa sababu mulisaliti wananchi, mulisaliti mafans wenu. Ndio maana sasa hivi muna cancel zile show ambazo ziko, muna cancel, maana mtapigwa mawe, mtafurushwa kwenye majukwaa. Diamond hakuna hata siku ameongelelea kuhusu taifa, kuhusu uongozi ambaye endelea taifa, hajawahi ongelelea hata siku moja. Haya, Mwijaku hajaongelelea hata siku moja kuhusu wananchi, kuhusu familia ambao zimedhulumika, wale ambao wamekufa, wale ambao wamefungwa gerezani, wale ambao wamevunjwa miguu. Hakuna hata mtu mmoja anaongelelea. Kwani Tanzania inaelekea wapi? Tanzania inaelekea wapi? Ukija kama Kenya, wasanii kama King Kaka ni watu washatoa nyimbo kukosoa serikali na hawakushikwa. Wako influencers, TikTokers wengi wamekosoa serikali ya Kenya, hawakuwahi shikwa, na hata wengine walishawahi shikwa na wakatoka. Wako activist ambao wamekosoa serikali na wakatolewa. Sasa Tanzania activist hakuna, wasanii hawaongelelei Mama Suluhu, wasanii hawaongelelei dhulma zinazoendelea. Kwani hii nchi ni ya nchi aina gani? Imekuwa Uganda, imekuwa Uganda, hata Uganda imekuwa afadhali. Mama Samia Suluhu, tunataka kukuambia hautaweza ma Gen Z wa Tanzania, na nataka kuhimiza ma Gen Z wa Tanzania, Krismasi yaja, Krismasi iko karibu, tokeni nje kwa wingi, muandamane, mumtoe huyo mama ndani ya Ikulu. Na baada ya kumtoa ndani ya Ikulu asiwe nje tu eti ametulia ati ana raha, mumchukue mumpeleke gerezani, mumfunge. Hiyo ndio itakuwa dawa ya huyu mama. Kwanza Samia Suluhu, uongozi wako ndio uongozi mbaya ambaye imewahi tokea ndani ya Tanzania. Uko na ubaguzi wa kikabila, unabagua wa bara, unabagua wa pwani. Uko na ubaguzi ya kidini. Wewe ndio ambao unatuma watu waende wachome makanisa. Wewe ndio ambao unachochea watu waende wapige Wakristo wanapopenye wanaabudu. Hiyo ndio ukatili ambayo inaendelea ndani ya Tanzania, na tunasema Wakristo wote lazima walindwe na serikali ya Tanzania. Jeshi ilinde Wakristo wote ndani ya Tanzania. Samia Suluhu haukuwekwa katika mamlaka eti kuendeleza mambo ya dini. Haukuwekwa kwenye mamlaka kudhulumu wale watu ambao Hawapo katika dini yako. We ni Muislamu na Uislamu wako ni kama ambaye hata umswalii Mtume. Wewe unadhulumu wananchi wako, unawaua kinyama, hauna utu, hauna utu, hauna huruma na wananchi. Sasa hii stress imekupiga huko kitandani. Leo tumeona umetoka nje, sijui unaenda kuongea mambo gani, lakini mambo yenye unaenda kuongea tunajua ni mambo ya kipuzi, mambo ambayo hayana mbele wala hayana nyuma. Acha kudhulumu Wakristo ndani ya Tanzania. Acha kupiga vita Wakristo ndani ya Tanzania. Tanzania ni nchi ya kidemokrasia. Hii wananchi wana uhuru wa kuabudu, kufanya ibada zao, kuabudu Mungu wao. Lakini wewe unataka kila mtu awe Muislamu. Wapo watu wanaingia ndani ya Uislamu kwa kupenda kwao bila kushurutishwa. Wako watu wanaingia ndani ya Ukristo bila kushurutishwa na mtu yoyote, na hiyo ndio usawa. Lakini mambo ya kuchoma makanisa ndani ya Tanzania, hiyo tunasema la. We say no, no to the burning of the churches. Lazima tutasimama na Wakristo ambao wako Tanzania. Tunataka Mama Samia Suluhu uache wale watu wote ambao umewashika mateka kwa sababu ya kuabudu, uwaachilie haraka iwezekanavyo, ama tutaandika barua tupeleke Hague. Wewe pia uende ufungwe huko Hague. Usidhanie eti sasa wewe uko mamlakani, eti sasa Mama Samia huwezi ukashikwa, utashikwa. Gaddafi yule pale alikuwa mkatili na alishikwa, aliuliwa. Yuko Saddam Hussein aliuliwa. Yuko Osama bin Laden aliuliwa. We ni nani hapa hapa Tanzania hapa? We ni nani? Una ulinzi gani? Una nguvu gani ya kushinda Gaddafi, ya kushinda Osama, ya kushinda wale makatili ambao wamekuwemo katika uongozi? Utang'atuliwa katika uongozi. Gen Z, Gen Z, Gen Z wa Tanzania, Gen Z nawaita kwa mara ya pili na kwa mara ya tatu, tokeni nje siku ya Krismasi, mumuondoe huyu mama aende zake nyumbani kabisa. Enough is enough. Ukatili uishe ndani ya Tanzania. Dhulma za kibinadamu ziishe ndani ya Tanzania. Dhulma za kidini, ubaguzi wa kidini ziishe ndani ya Tanzania. Aliyekuwepo Rais Magufuli aliongoza Tanzania vizuri sana. Matatizo ya mashamba yalisuluhishwa hapo hapo. Dhulma za vifungo alienda mpaka gerezani akasuluhisha hapo hapo. Wewe hakuna hata siku moja umetoka ukaenda gerezani ukaangalia ni nani hapa amedhulumika, uwape msamaha wa rais. Hakuna siku umeenda katika idara za mashamba uende ukatatue shida za mashamba. Hakuna siku hata moja. Wewe kumbe ulikuwa unazunguka unazunguka ukipanga jinsi ya kuua Watanzania siku ya kupiga kura. Hautakaa katika mamlaka milele. Na wasanii wa Tanzania wale matiktokers, kumbukeni ndugu zenu ambao wamesimama na nyinyi. Kumbukeni wananchi ambao wanawafollow katika mitandao. Acheni kuwadharau na kuwaruka. Acheni kuwa kama kinyonga, munawabadilikia, hamuwatetei. Muko na followers wengi, mukiongea jambo kwenye mtandao itaonekana mpaka nje ya taifa, na hao mambo yatajulikana na yatapata suluhu. Kama nyinyi mmenyamaza, wananchi watapata haki lini? Wananchi watapata haki lini? Asanteni sana.